AM Online TV.
Wana wa Mungu, niwaambieni, ukimwona mtu yoyote mwenye jina au title yoyote ya kidini, lakini umaarufu wake hautokani na kazi za mikono ya Kristo, hautokani na kazi za Mungu, hautokani na kazi ya neno la Mungu, jua huyo ni kiongozi wa dini feki. Inawezekana nikupe mfano unielewe. Aposto hapa kamtaja Yesu mwanzo mpaka mwisho. Mmejaa hapa mnashuhudia kazi za neno la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake aliyepakwa mafuta kwa ajili ya nyakati hizi. Heshima alionayo ni ya kufanya kazi ya Mungu ambayo sisi ni mashuhuda wa matunda. Na maandiko yanasema mtawajua kwa matunda. Nchi yetu sasa hivi ina viongozi wa dini maarufu kweli, lakini si kwa neno la Mungu. Maarufu kweli, lakini si kwa kazi ya uponyaji kama walivyofanya mitume. Hao mimi Makonda mwana wa Mungu ninawatangaza ni maaskofu feki, ni wachungaji feki, ni manabii feki, ni mamitume feki. Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Leo kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Fanya kazi ya aliyekuita nawe utabarikiwa.
AM Online TV.